Wakina mama hoye! Wakina mama mpo? Wakina mama moto moto! UWT hoye! Mama Samia hoye! Mama Mary Chatanda hoye! Mama Zainab Shomari hoye! Na sisi wenyewe wote hoye! Ndugu zangu Watanzania wenzangu, sijui nasikika vizuri, vizuri na hii mic. Watanzania wenzangu, wakina mama wenzangu, nitangulie kutambua itifaki ya viongozi mbalimbali waliofika kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari, lakini pia nahisi pia huu unaweza ukafanana na mkutano wa hadhara wakiongozwa na dada yangu mpendwa Riziki ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi upande wa bara. Ndugu zangu, leo hii tumechukua fursa hii kuweza kukutana na kupashana habari mbalimbali zinazohusiana na jumuiya yenu pendwa, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi, na niwahakikishie kwamba huu utakuwa ndio utaratibu wetu wa kudumu, ili muweze kufahamu nini ambacho jumuiya yenu inafanya, lakini pia iwe ni sehemu ya sisi kuwa daraja kati ya chama na wanawake wote nchini Tanzania bila kujali itikadi, dini, kipato, elimu. Kwa hiyo huu utakuwa ni utaratibu wetu wa kawaida, na nije kwenu kwa kuwaletea salamu za upendo, mshikamano na umoja kutoka kwa mwenyekiti wenu mpendwa mama yetu Mary Pius Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja naye yuko makamu mwenyekiti mama yetu Zainab Hamis Shomari. Wanawasalimia sana na wamenituma hapa niweze kuwasalimia na kusema kidogo na nyinyi. Sasa leo kuna masuala kadha tutakwenda kuongea, lakini kabla sijaelekea kwenye jambo ambalo limetukusanya asubuhi ya leo, naomba nitangulie kwa kutoa taarifa fupi ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na kamati yenu ya utekelezaji chini ya uongozi wake mwenyekiti wetu Mama Mary Pius Chatanda pamoja na makamu wake mama yetu Zainab Hamis Shomari. Nadhani wote nyinyi mashahidi katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mwenyekiti wake na kamati yake ya utekelezaji imejikita kwenda kwa wananchi, imejikita katika kuisemea Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Wananchi wakafahamu nini ambayo serikali yao inafanya, lakini pamoja na hayo wanakwenda kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi, lakini pia imekwenda kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yenu iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa wote ni mashahidi, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 24 Julai, mama yetu kipenzi Mary Chatanda alianza ziara na kufika kwenye mikoa ya Njombe, Lindi, Mtwara na Ruvuma, lakini waliendelea na hizo ziara kuanzia tarehe 10 mpaka 29 Agosti mwaka huu 2023, ambako walitembelea mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga. Lakini mama zetu hawa ukiwaona unaweza ukadhani ni vijana wa miaka 12, jinsi wanavyochanga buga, wanafanya kazi kuliko pengine hata sisi vijana. Hawakuishia hapo, kuanzia tarehe 17 Septemba mpaka tarehe 9 Oktoba walikwenda kwenye mikoa ya Simiyu, Geita na Kagera. Tuwapigie makofi mengi mwenyekiti wetu na makamu wake.
Na kupitia ziara hizo kwenye mikoa hiyo ya awali, waliweza kusema maneno mbalimbali pamoja na wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwasihi wanawake na wananchi walionufaika na mikopo ya 10% kuirejesha kwa wakati, ili baada ya kuirejesha wanawake wengine waweze pia kunufaika na mikopo mbalimbali. Sisi sote ni mashahidi, wanawake wengi wanafanya biashara mbalimbali ndogo ndogo na wanahitaji mitaji, na serikali imeweka mfumo mzuri kupitia halmashauri zake, na nafahamu mfumo ulisitishwa kwa muda kurekebisha kutokana na changamoto mbalimbali, lakini ni mfumo unaokwenda kutoa majawabu ya jinsi gani tunawezesha wanawake na makundi mbalimbali kiuchumi ili waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao na hatimaye hata kubadilisha maisha yao binafsi na jamii na familia zao. Lakini pamoja na hayo, imehimiza wazazi kuwajibika katika malezi bora kwa watoto ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, hususan suala la ukatili kwa wanawake na watoto ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii zetu. Ndugu zangu wanawake wenzangu, hatuwezi kuwa na viongozi bora wanaosimama kwenye maadili na wanaosimama kwenye muktadha mzuri wa nchi yetu tusipo sisi watengeneza. Viongozi wanatoka kwenye familia, wanatoka kwa wazazi. Kwa hiyo jukumu la familia na wazazi kuwalea watoto na vijana kuwa kwenye msingi mzuri hatuwezi kulikwepa. Lakini jukumu la familia na wazazi kuwalea na kuwasemea na kuwatetea watoto wetu kukataa ukatili wa kijinsia na ukatili hususan kwa watoto ni jukumu letu pia. Kuna maeneo mengi kamati hii imepita na inakuta kwamba wazazi bado hawatendei haki nafasi zao. Unaweza kukuta mtoto amelawitiwa au amebakwa, lakini mzazi ndio anakuwa ni kikwazo cha yule mtoto kupata haki yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa chini ya mwenyekiti wake Mary Pius Chatanda na makamu wake Zainab Hamis Shomari imeendelea kutoa maelekezo na kuwasihi wazazi washike nafasi zao za ulezi, za kuongoza watoto na kusaidia watoto. Kipindi hiki tunaona kwamba wazazi wanaogopa watoto kuliko watoto wanavyoogopa wazazi wao. Yaani huko nyuma ilikuwa mtoto akifanya jambo anamwogopa mzazi wake, lakini leo hii mtoto anamwogopa mzazi, anamwogopa mtoto wake, na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kudhorotesha maadili na uwezo wa watoto wetu kuwa na uoga kufanya matendo ambayo ni tofauti na kile ambacho kinahitajika na jamii yetu. Lakini sisi wazazi pia tumeacha jukumu letu la ulezi na kukanya, kukaripia na kuwasaidia watoto wetu wakae kwenye mstari ule unaotakiwa kwenye jamii. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji imeendelea kuhamasisha wanachama na wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura pale ambapo muda wake utakapowadia. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu sisi tunaamini ndio jeshi la Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia mwakani kwenye serikali zetu za mitaa na vijiji. Wanawake hatutaki tena kuwa wasindikizaji, hatutaki tena kuwa ndugu wapenzi watazamaji. Hatutaki kuendelea kuwatengenezea mazingira wenzetu sisi tunawasherekea na kuwashangilia na kuwapigia vigelegele. Tunataka wanawake sasa hivi waingie ulingoni, hiyo ngoma tuicheze sote, tupate uwakilishi mzuri, lakini na sisi tuwapigie kura za vishindo wanawake wenzetu watakaogombea hizo nafasi mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, niwahakikishie UWT chini ya Mama Mary Pius Chatanda haitakuwa kikwazo.
Kwa yoyote atakayependa kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Sana sana sisi tutakuwa ni daraja la kuwawezesha na kuwasemea wanawake wote na mabinti wote wenye uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali wakagombee bila kuzingatia masuala ya rushwa mbalimbali, lakini pia vikwazo mbalimbali, iwe ni vikwazo vya kimfumo ama yoyote ile. Lakini kwa muktadha huu, ndugu zangu, sisi kama Umoja wa Wanawake tumeshajipambanua, kwa sababu katika historia ya nchi yetu tumepata kuwa na rais mwanamama shupavu, Daktari Chief Hangaya, mama wa taifa, Samia Suluhu Hassan. Tumesema wakati ukifika na Chama cha Mapinduzi itahitaji kupata mgombea wake, sisi tutakwenda kumchukulia fomu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeona jinsi gani chama chetu kimeweka uwiano na kuwezesha wanawake mbalimbali kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hatimaye tumeweza kushika nafasi ya juu kabisa. Basi hatuna budi zaidi ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na wakati ukifika hili jeshi ndo litakwenda kufanya kampeni na kumweka tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii nafasi akiwa amepigiwa kura za kishindo. Sasa ndugu zangu, ziara hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa jumuiya yetu ya wanawake wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi. Tumeweza kuongeza wanachama sio chini ya 514,032. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na kamati yetu ya utekelezaji ya UWT ya Baraza la UWT Taifa chini ya mwenyekiti wake na makamu wake. Lakini pia ndugu zangu, tumeweza kufanya jumla ya mikutano ya hadhara isiyopungua 737, na hii inazungumzia mikoa ile 10 tu ya awali ambayo iliweza kutembelewa na mwenyekiti wetu na makamu wetu. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kufika kwenye kata ama wenzetu wanaita shehia sio chini ya 750, haijawahi kutokea kwenye historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, pamoja na wilaya 62. Lakini jumla ya miradi 1284 imeweza kukaguliwa, na kama nilivyosema awali, mikoa 10 imeweza kufikiwa kwa ile raundi ya kwanza. Maelezo ya ziara yanavyoendelea nitayatoa hapo baadaye. Lakini kama nilivyoelezea, kazi ya UWT ni kusema, kuona, kutatua kero mbalimbali, na kupitia ziara hizi kuna changamoto ambazo zimebainiwa, ikiwemo baadhi ya vijiji kuto kufikiwa na nishati ya umeme, miradi baadhi kutokamilika kwa wakati, hususan maboma ya shule na zahanati. Lakini pia kuna maeneo yako upungufu wa watumishi katika baadhi ya sekta kama elimu na afya, na uhaba wa maji safi na salama kwa baadhi ya vijiji. Lakini pia kamati utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda imeelekeza sekta husika ya nishati kuhakikisha vijiji ambavyo bado havijafikiwa na huduma ya umeme kuhakikisha nishati hiyo inapatikana kwa wakati ili kukuza na kuendeleza shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo yenye changamoto ya upatikanaji wa umeme. Lakini pamoja na hayo, changamoto nyingine iliyobainika ni pamoja na baadhi ya wabunge wa viti maalum wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuto kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao. Sasa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda inaelekeza viongozi wote wasimamizi katika sekta zenye changamoto husika kushughulikia kwa haraka katika kutatua changamoto hizo. Lakini katika kuendelea kuchukua hatua, pia imeelekeza wabunge wote wa viti maalum ambao wamepitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi Kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo lao kwa lengo ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakumba wanawake na wananchi kwa ujumla wao, na kuyasemea mazuri mengi yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa lazima ifahamike kwamba ukipewa dhamana ama tiketi ya kushika nafasi mbalimbali za dola, dhamana hiyo unapewa na Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania tumepewa pia nafasi katika kuchochea uwakilishi, kuweka usawa wa kijinsia na uwakilishi wa wanawake kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Sasa ni vyema hapa tukaondokana na zile kasumba kwamba tuna deal tu na wajumbe, vikao vya wajumbe, wajumbe wanapewa kanga, wanapewa mambo mbalimbali, lakini kundi ambalo tumetumwa kuliwakilisha hatulisemei, hatulitetei na hatujiunganishi nao. Kwa hiyo kamati yenu ya utekelezaji wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania imeelekeza wabunge wote wa viti maalum wanaotokana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuhakikisha wanafanya vikao vya hadhara, kuhakikisha wanakwenda kwa wanawake makundi yote kujua shida zao, changamoto zao na kuzisemea na kuziwasilisha kwenye maeneo husika. Na hii itatusaidia kuweza kuona kwamba wale tunaowapa ridhaa kupitia jumuiya yetu wanaitendea haki hiyo nafasi, lakini na sisi kuweza kupunguza kero za wakina mama. Wakina mama oye! Hatuwezi kupunguza kero za kina mama tukiwa tuna deal na watu wale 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 kila siku, ilhali wakina mama wako wengi kwenye makundi yao yako mengi. Kwa hiyo maelekezo ni lazima vikao vya hadhara vifanyike, na uzuri mimi binafsi nimeandika barua na kusisitiza kwenye hili, na ni imani yangu maelekezo haya yatafanyiwa kazi na iweze kutusaidia sisi kama chama tuendelee kuwa sikio kwa wanawake wote nchini Tanzania, kusikia kero zao, kuziwasilisha maeneo husika ili ziweze kufanyiwa kazi. Sasa ndugu zangu, niliona nitangulie kusema hayo kwa sababu inawapasa kujua ni jinsi gani jumuiya yenu pendwa imejikita katika kuwasemea kina mama wote, lakini pia kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kufikisha malengo yake, lakini pamoja na hayo kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Sasa ndugu zangu, kama nilivyoeleza kusema, uongozi wa ndugu Mary Pius Chatanda ni uongozi ambao unatengeneza historia nyingi, na historia nyingine ambayo inakwenda kutengenezwa ni wiki hii inayofuata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, vikao vikuu vinakwenda kufanyika katika visiwa vya Karafuu, Zanzibar. Tutafanya secretariat yetu Zanzibar, lakini kamati ya utekelezaji itakaa Zanzibar, lakini kwa mara ya kwanza Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi itaketi katika visiwa vya Zanzibar. Muungano oye! Muungano safi! Mapinduzi! Mapinduzi! Na hivi tunapoongea ndugu zangu, tayari timu nzito ya mwenyekiti wenu pamoja na kamati yake ya utekelezaji kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2023 imeanza kutembelea mikoa mbalimbali, mikoa yote ndani ya visiwa vya Zanzibar, kwenye wilaya zake, Na wameanza kukaa ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Sasa kilele cha mambo yote haya ambayo tunayafanya Zanzibar, ikumbukwe tarehe 19 mwaka huu mwezi wa 3 tulifanya sherehe za kishindo za kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na sherehe hizo zilifanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru. Sasa kwa sababu tulifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi kamati tekelezaji iliridhia vikao vifanyike Zanzibar, lakini pamoja na hivyo vikao tuweze kufanya sherehe kubwa ya kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa anasherehekea miaka 3 ya mafanikio. Hussein Mwinyi oye! Miaka 3 ya mafanikio. Na sisi UWT tumesema kauli mbiu yetu kwenye hili ni miaka 3 ya mafanikio, neema ziendelee. Kwa sababu yeye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa anafanya kampeni zake alisema yajayo nini? Neema zinakuja hivi. Sasa neema hizo tumeziona. Leo hii Zanzibar huoni huko nyuma ulikuwa kuna kipindi unasema hii ni high season, kwamba ni kipindi ambacho watu wanakuwa wengi kwenye vile visiwa na kuna kipindi cha kupoa. Lakini safari hii hakuna cha high season wala low season, vipindi vyote Zanzibar ni ya moto, na hiyo ni chini ya serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa kwa sababu na yeye anafikisha miaka 3 ya mafanikio, sisi UWT tunasema neema ziendelee kama zinavyoendelea kumiminika. Tunaendelea kuwapa moyo viongozi wetu wakuu. Kazi wanayoifanya ni nzito, kazi wanayoifanya ni ya kutukuka, kazi wanayoifanya ni ya utumishi. Hakuna yote hapa anaweza kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu na sisi kuwasemea yale mema wanayoyafanya, kuendelea kuwashauri, lakini pia kupokea maelekezo yao wakiwa ndio viongozi wetu wakubwa. Sasa sisi kama UWT, sina hakika kama wenzetu wamejipanga kama sisi tulivyojipanga. Maanake jumuiya ziko nyingi. UWT oye! UWT mpo? Sasa sina hakika kama jumuiya zingine wamejipambanua kama Umoja wa Wanawake walivyojipambanua. Sasa pengine hii inaweza kawa ni somo pia. Inaweza kawa ni somo kama wenzetu wa chuo wanasema madesa, Tuwape desa wakalisome na pengine na wao wakafanya jambo, lakini sisi kama Umoja wa Wanawake tulishafanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulielezea yale makubwa ambayo ameyafanya, na sasa tunakwenda Zanzibar kuelezea makubwa yaliyofanywa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na huu ndio mwendo mdundo wa UWT. Hakuna kupoa, hakuna kuboa. Tunaposema UWT ni moto moto, hatusemi hivyo kuwapendezesha watu ama ndimi zetu na tuonekana tumepata sauti. Tunasema hivyo kwa kumaanisha, na nyie wote ni mashahidi, UWT sasa hivi ni moto moto chini ya Mary Pius Chatanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya yenu na kwa niaba ya mwenyekiti wenu Mary Pius Chatanda na makamu wake Zainab Shomari kuwaalika nyote kwenye visiwa vya karafuu, kwenye visiwa vyenye neema zake. Na najua dadangu Riziki umeshapanga kikosi chako kutoka bara kutua pale visiwani. Mpo? Nimeambiwa hapa mpaka sare zishashona mpaka dakika hii.
Na vitenge vishaisha vya sare. UWT oye! UWT safi. Sasa UWT tunakwenda kusema nini serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imefanya ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Na kama nilivyoelezea, miradi inaendelea kutembelewa, wananchi, mikutano ya hadhara inafanyika na viongozi wetu kwa wananchi kupokea kero, changamoto, lakini kuwaelezea nia ya dhati ya serikali yao kuwatumikia na kuwahudumia. Na sisi kilele cha haya yote itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwenye viwanja vya Maisara kuanzia saa 12 asubuhi. Tutakuwa pale. Wanawake ni jeshi kubwa, sio jeshi kubwa tu, ni jeshi la kuaminiwa, ni jeshi lisilo yumba yumba, ni jeshi lisilotiliwa shaka. Tukisema tunafanya, tunafanya. Sio kama hii zilongwa mbali zitendwa mbali. Yaani kwetu zilongwa zitendwa. Tukisema tunafanya, tunafanya kweli. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan akisema anapeleka shule mpaka kwenye vijiji, shule mpya za msingi. Si mnaziona? Mnaona hamuoni? Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga ICU, EMD mpaka kwenye makata huko. Ndio raha ya kuwa na mama kwenye nafasi ya juu, anaelewa changamoto, lakini kwa sababu anauguliwa anazifanyia kazi changamoto kwa wasaa na kuleta majawabu na tiba kwa wananchi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kikao chetu cha leo ilikuwa ni kusema hayo ambayo tumeyasema, na kama nilivyosema pale awali, tutakuwa na utaratibu kama huu wa kukaa na nyinyi tukasemezana, mkajua nini jumuiya yenu inafanya, mwelekeo wa jumuiya yenu ni upi, lakini pia ikawa ni fursa ya sisi pia kuongea na umma ya Watanzania na wanawake kutoka kila pembe ya nchi, wakaweze kuiona jumuiya yetu ndio kimbilio lao namba moja. Wakihitaji jukwaa la kuwasemea, wasitafute jukwaa lingine, jukwaa lao wanawake wote wa Tanzania. Kila mwanamke wa Tanzania ni mmoja wanawake wa Tanzania, UWT ya Chama cha Mapinduzi. Umo wanasema raha ya maji ya dafu yanywe kwenye dafu lenyewe, na sio kwenye glass wala sio kwenye mrija. Kwa hiyo na sisi tunatamani raha za wanawake wote wa Tanzania wazipate UWT ya CCM. Majawabu ya changamoto zote za wanawake wa Tanzania wazipate UWT ya CCM. Imeenda eh? Imepenya. Kwa hiyo ya kwangu alikuwa ni hayo, lakini tumie fursa hii kuwashukuru sana ninyi nyote viongozi kwa kuweza kushiriki kwenye kikao hichi cha waandishi wa habari, lakini vile vile ni washukuru ofisi ndogo yetu ya UWT, Mama Mgeni oye! Mama lao hana baya hana dogo, mama mrembo, kazi anachapa. Lakini nikushukuru pia dada Riziki kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wa hadhara ambayo imetupatia fursa ya kusema na umma ya Watanzania waendelee kuitumainia, kuitarajia na kuiaminia jumuiya yao ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba ni kwa niaba ya jumuiya pia nitumie fursa hii kutoa pole kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Kwa kupotelewa na mwenyekiti wao, mwenyekiti wa CCM mkoa. Lakini pia tunatoa pole kwa familia na wote ambao wameguswa na msiba huu. Lakini pamoja na hayo, tunamtakia kila laheri Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tulia Ackson oye. Jana nadhani wote mliona clip zile zilizopita kwa nafasi anayogombea. Basi na sisi jumuiya tulisema kidogo, lakini tumie fursa ya hadhara hii kumtakia ushindi. Ushindi wa Dr. Tulia ni ushindi wa Tanzania, lakini ni ushindi wa wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo tunamtakia ushindi mwema na Mwenyezi Mungu akamjalie heri katika hilo analoelekea, ikatoe heshima kwa wanawake wa Tanzania, lakini pia ikatoe heshima kwa nchi ya Tanzania. Naona Dona ananiangalia pale, mwenyekiti ambaye anatusaidia kuratibu kilele cha maadhimisho ya miaka 3 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ananikumbusha niseme kwamba tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watatumbuiza Zanzibar wakiongozwa na msanii ambaye anatoka Zanzibar, dada yetu Zuchu, tutakuwa naye kule. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa mazuri na wiki ijayo vurugu hazitokwisha mpaka jambo letu liishe Zanzibar na tuende kwenye maeneo mengine. Baada ya kusema haya, nashukuru sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki na niwatakie mchana mwema. Penda watazipata. Labda kungekaa huko. UWT oye! UWT moto moto. Moto moto. Basi tunamalizia hapo. Labda kama DJ unaweza kuwapa muziki kidogo ukaendelea kuziangalia. Maana nimeambiwa hapa pia kuna fashion shows.
Na mimi pia sifanyi baya. Njoo peleka salamu kwa Rais Mama Samia. Njoo peleka salamu kwa mama yetu Samia, umueleze afahamu Watanzania tuko naye. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa Raisi Mama Samia. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa Raisi Hussein Mwinyi. Ni mdodo mami mwai, ni mdodo, ni mdodo tatie mwai, ni mdodo, ni wadodo UWT, ni wadodo, ni wadodo yangu, ni wadodo jamani, ni wadodo waume, ni wadodo. Mmeipenda eh? Jamani, mapenzi yananitatiza kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona. Mama Samia halali, Jokate wetu halali, wakina mama hawalali, wakina mama hoye hoye hoye! Asante, nashukuru sana. Pandisha ni mdodo.